Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Ah, okay. Bwana, hiyo ngoma bwana alifanya Amber Lulu, moja ya rekodi nzuri sana ambayo ilimtambulisha Amber Lulu kwenye game, lakini pia kumbuka Amber Lulu alikuwa upande mwingine ule ambao watu wengine daile tulikuwa tunamjua kama Video Vixen. For this time around tuko na Nai bwana, Nai Official au Official Nai, mnyama mkali. Nai, umekuwa na AK nyingi sana Nai. Hivi ni kwa sababu gani?
Watu wananipatia kama labda kila jina na sababu yake. Sema majina mengine sasa hivi yamefifia kidogo.
Ah, okay. Oh.
Nilikuwa naitwa jina la kwanza nililoanza kupewa na muziki kwa sababu ya nyimbo ya darasa ya muziki nilikuwa nimefahamika kupitia kwa hiyo nyimbo.
Mm.
Baadaye nikapewa na Ihuda kwa sababu nilikuwa nafanana sana na msichana wa Kenya anaitwa Huda.
Nauda. Oh.
Sasa baadaye nishanenepa tena mimi nikapewa Official Nai.
Mm. Yeah.
Baadaye nikakutana na Country Boy akanipa mnyama mkali. Kwa hiyo inatokea tu.
Sema mnyama mkali na saundi poa sana.
Ya.
Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Nai hajaenda pale Basata au COSOTA kusaini mnyama mkali kwamba hii ni ya kwangu asitumie mtu mwingine.
Tayari tushasaini kila kitu.
Tayari eh? Hivi mwachukulia vipi watu ambao wengi wanajiita mnyama mkali alafu hawajulikani pengine, lakini Instagram kiingia huyu mnyama mkali, huyu mnyama mkali. Mafansi tunashindwa kuelewa kwamba ni yupi.
Wao wenyewe wanaelewa mimi ndo mnyama mkali. Kwa hiyo hata akijiita mimi nakuwa proud pia, naona kweli jina linatembea fresh kina.
Mm. Lakini kibiashara haikuharibii wewe kwamba kibiashara inaweza ikanishusha, kwa sababu mtu anaweza kana anamtafuta mnyama mkali afu kasearch pale, unajua sasa hivi Insta fake ziko nyingi sana. Anakuta pale kila mtu kaandika Nai mnyama mkali, mnyama mkali.
As always huwaga sio nzuri, hata ukiandika Official Nai au labda kama labda wasanii wengine unaweza kuandika Wema ikaja Wema nyingi kama 800.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo huwezi kulikimbia. Ukiandika Davido zitakuja Davido 1000. Kwa hiyo ni swala ambalo huwezi kulikimbia of course.
Okay. Lakini linaepukika hilo, ukicheza vizuri na COSOTA pale linaepukika hilo au?
Sasa watu wanafungua Instagram kila siku. Mimi naweza nikafungua Instagram leo nikajiita mnyama mkali, kesho nikatoka nikasahau hata password au nikaachana nayo na ile jina likabaki. Unamshtaki wewe, unamshtakia hapo.
Mimi nazungumzia kibiashara. Kwa mfano sasa hivi ushaingia kwenye biashara ya muziki sasa, si ndio? Sasa hivi umeamua kwenda na AK ipi sasa? Mnyama mkali au vyote vile?
Vyote viwili, Official Nai na so size yangu.
Sawa. Mimi najua nyimbo yako ilitengenezwa mwaka jana. Hivi kwa nini ilichelewa kutoka?
Ah, wewe umeitambua mwaka jana ila ni ya mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Bwana we.
Yeah.
Sasa tangia mwaka juzi kwa nini mamangu ikachelewa kutoka?
Kutokana tu na sababu ambazo nilikuwa pia busy ofisini na ilibidi nijikeep sana busy, kwa hiyo nikawa nasema kesho kesho, lakini God is good, it's all about time.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Oh, sawa. Mimi kuna kitu ambacho huwa nakiwaza. Nai alikuwa anawaza kuimba since day one au kwa sababu alikuwa karibu labda na watu ambao wanapenda muziki akamwambia hebu acha na mimi niimbe, labda kuna biashara huko.
Toka kitambo mimi napenda muziki, alafu pia ile kwa watu ambao naishi nao na nafanya nao kazi najikuta kuna ushawishi mwingi.
Mm. Okay.
Yeah.
Da, kwa hiyo ilikuwa ni kuchelewa tu kwamba ngoja nivute vute pumzi.
Ya muda pia sababu nilikuwa nakutana na vikwazo vingi, unakuta labda na watu wanataka kusaini, unakuwa labda sometimes umeyayushwa, lakini it's all about time. Na Mwenyezi Mungu kanijalia nilipata management nzuri, Akida OG wako wanasimamia michongo yote.
Mm. Hapo hapo. Hebu tukianza na Akida kwanza. Akida walikuwa walifika studio wakaiona ngoma wakasema bwana tunakutaka Nai, au mlikutana sehemu zingine ndio biashara ikafanyika?
Mtu ambaye nimefanya nijuane na Akida OG ni ambaye meneja wangu, alikuwa mshikaji wangu before, yeye sasa ni meneja wangu.
Mm. Okay. Mm.
Tukawa tunaongea sana, kwa hiyo alikuja ofisini, tukawa tunaongea mission nyingine, mitikasi mingine kabisa. Lakini katikati kwenye mazungumzo nika play dude na yeye alikuwa anajua naimba, yani ikawa vibe fulani hivi, kwa akapeleka habari kwa mkurugenzi, basi akasimamia mchongo, basi mambo yakaenda sawa.
Mm. Mm. Ikawa jambo limeenda hilo. Da. Bahati nzuri bwana Nai yuko na JR bwana. JR ndio msimamizi wangu. JR bwana, chukua mic yako bwana. Tusikize maneno mawili matatu.
Watano.
JR ni aje?
Shwari, ishu vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kuna mtu aliambia bwana nimemsikia JR kituo fulani hivi. Inawezekana JR kahamia kule. Nikamwambia JR nimemwona na Nai bwana. Sio kwamba JR kwamba yupo na Nai au akaambia JR anatangaza kule.
Yeah. No, ni kituo gani?
Kitu fulani hivyo. Of course jana mlikuwepo,
Ah, okay, nisha juzi.
Juzi.
yeah, juzi eh?
Juzi. Eh.
Okay.
Nishaelewa.
Wakati unatambulisha kwamba unaweza kusomea wasanii, mimi sikuwahi kuexpect kwamba naye anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao unawataka. Naye mlikutana wapi?
Kama nikukutana naye wapi? Nimekutana naye mwaka wa tano nadhani.
Yeah.
Mwaka wa tano wa nne.
Kwenye issue za muziki sana. Jua kwingine tulikutana sana.
Kwa sababu unajua Nai aliweza ku blow up akiwa shida form 3.
Oh, bwana we.
Na mamake anamsapoti sana, na kizuri ambacho mamake anamfanyia mwanaye, anamuunga mkono katika kila hatua ambayo Nai anapitia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakati video ya Darasa imetoka 2016 mwishoni, Nai alikuja kwenye interview wakati niko radio, niko IPP bado East Africa.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo alipokuja kwenye show yangu, mimi unajua Dodoma nina washikaji na watu wana Dodoma Down Click.
Mm. Oh. Okay.
Kwa hiyo walinipa taarifa kwamba unajua kama mtoto katoka shule form 3, mtoto fulani hivi anajichanganya sana.
Bwana we.
Nikamwambia naye onea bwana, vipi shule?
Yeah.
Akashtuka sana.
Oh, oh.
From there ikawa ni mshikaji wangu. Ushaelewa?
Ndio?
Unajua kuna mambo huwa yanaanza na sababu, na amekuwa ni mtu ambaye naheshimiana naye sana, na tumekuwa tukikutana katika maeneo mengi, tunashauriana vitu vingi mno.
Yeah. Okay. Mm.
So hata kipindi wakati mi naenda saluni kwa Nai, nilienda na mchongo wangu.
Mm. Oh.
Najua anafanya hivi vitu, lakini nenda na mchongo wangu. Nikafika pale nikamwambia, mwanangu sikiliza, nina plani.
Mm.
Akanikata. Akaniambia sasa sikiliza, mimi mwenyewe nina plani.
Oh. Bwana we.
Nikamwambia sasa kwa sababu yangu mimi imeseto, usisahau niambie kwako ni nini.
Eh.
Akaniambia mimi unaelewa mimi nafanya. Nikamwambia yeye naelewa.
Mm.
Sikiliza dundo hili.
Bwana we.
Sasa wimbo ambao naye yani huu sio size yao, niliufikiria kwenye vitu vingi sana.
Ndio.
Unajua mimi nipo kwenye mainstream platform, na uzuri ni kwamba tangu nimeanza kutangaza, achana na kipindi hiki mimi ni manager.
Ya muda mrefu sana. Okay.
Sijawahi kutoka kwenye yale masaa 3 ya mchana.
Yeah.
Hiyo ni kitu cha ajabu sana katika maisha yangu. Hata nikirudi nitarudi pale. Kwa hiyo nimekutana na watu wengi wanaanza, wanakuwa, wanakuwa wakubwa, wanashuka.
Ndio.
I know nini ambacho industry inahitaji na nimekisikia kwa Nai.
Okay.
Na mwanangu unajua hiki kitu acha usichukulie masiara.
Mm.
Kuna plan A B C D, hem tuangalie kama ina workout.
Okay.
Ndio hiki ambacho kinaendelea hapa.
Oh. E bwana, nzuri sana hiyo. Wewe ndio ulikuwa kwanza kumwambia naye aka accept ambacho mnakifanya, si ndio? Mimi nataka nijue wewe ndio ulisuggest kwamba hii ngoma itoke au kulikuwa na ngoma zingine ambazo studio zilikuwepo?
Unajua nimeshaelewa swali la pili kutoka hilo.
Mm.
Naelewa.
Mm.
Huu muziki ni wimbo kidogo wa kitambo wa Nai, miaka 2.
Okay.
Kwa hiyo wakati tunausikiliza, you know mimi napenda rap.
Yeah.
Nika vibe nao sana. Nilichokifanya mimi nikampigia simu marketing manager wa Akida OG Entertainment, No More Jokes, Lampard.
Okay. Mm. Okay.
Akaibuka ofisini kwa Nai. Kwa hiyo tuliposikiliza ule wimbo sote tukakubaliana kwamba
Bana. Huu hapa. Oh.
inawezekana zikawepo, lakini hem tufanyie kitu swala.
Huu inabidi uende.
Kwa hiyo ikabidi turudi tena studio, ambaye alikuwa hajalipwa alipwe, anayefanya mastering afanye mastering, mixing, bla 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 bla, tukapita kushoto.
Mm. Mm. Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo naye ana ngoma nyingi, ila imekuwa ni kama bahati kwamba huu umeanza.
Yeah. Bana. Okay.
Maybe angepiga mwingine tungefanya mwingine, lakini tuli vibe nao. Na uzuri wa hiki kiwanda, hii pressure unayoiona ni kutokana na ile vibe tu.
Mm. Ndio. Okay.
Basi vitu vingi vinavyokwenda kwa vibe vinafanya vizuri.
E bwana, noma sana. Ngoma ya Nai inaitwa Sio Size Yao au vipi? Jana tuisikiliza kwa mara ya kwanza, of course leo pia tuisikilize tena kwa sababu Nai yuko hapa ndani. Tutarudi baadaye kupigana story nyingi kwa sababu si bado yupo na tunafahamu kabisa kaingia kwenye muziki miguu yote miwili. Yuko na JR bwana, mastermind mjini. So nakwambia afeli mtu kwa sababu tu watu ambao wako nyuma yake bwana wanaijua game vizuri sana. Mimi ni Soba Tanzania, ndio kuenjoy.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.